Mwenye gari Hyundai nyeusi anahitajiwa nje huko. Tunaanza. Sheikh tayari, tafadhali.
Barakallahu fik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, kama tulivyosikia katika mjadala wetu huu wa kheri, hoja zilizoletwa kutoka pande zote mbili, alhamdulillah tumejitahidi kutanguliza hoja zetu. Kwa nini sisi tunasema kwamba al-ihtifalat bil maulidi an-nabii sallallahu alaihi wasallama, kwamba hizi ihtifalati ni bid'a? Kwa nini tunasema hivyo? Tumetoa hoja juu ya suala hilo, na upande wa pili ukajaribu kuzipinga hoja zetu, pamoja na kwamba upingaji wao kwa upande wao haukuweza kuvunja hoja tulizozisimamisha, na huo ndio ukweli. Lakini kwao maneno yalikithiri kuwa mengi, na kwa bahati mbaya baadhi ya maneno yamekuwa si mazuri, yani ni maneno yale ya kinyaa ambayo ilikuwa sisi tumetahadharisha hapo mwanzo, kama kusema huu upuuzi au fahamu zao ndogo, wengine wamefeli, vijana hawa hawajasoma vizuri, sijui na mingine mtabaki nyuma sana, sijui kuna tatizo la ubakhili, vitu kama hivyo, maneno ambayo mimi sioni kwamba yana mahali, yana nafasi katika kusababisha hoja, bali ni katika maneno ya kuamsha hisia ili sisi tuchemke, tuanze kuwalipizia matusi wazee wetu, watu wazima kama wale ambao wengine wanaweza kutuzaa. Sisi hatuna ukosefu wa adabu kiasi hicho cha wao sisi kuwajibu wao matusi, Na bado tutaendelea na msimamo wetu huo huo wa kutojibu matusi.
inshallah.
Sisi tutajibu hoja Nikianza na msemaji wa kwanza, shekhe wangu pale Sheikh Dedes, amekuja mashaallah na mfumo mpya katika kujibu hoja ambazo mimi nimezitoa.
inshallah.
Katika aliyozungumza, katika maelezo yake, anadai kwamba bid'a ili iwe bid'a, bid'a ni ile ambayo haikuandikwa katika Qur'ani. Akatoa aya katika Suratul Ahqaf, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ambayo yeye alisoma sawa sawa, lakini msomaji wa pili alisoma makosa. Qul kunta bid'an min ar-rusul, qul ma kunta bid'an min ar-rusul, wa hadha khata fi al-Qur'an, na haya ni makosa katika Qur'ani. Lakini nazungumza kwamba msemaji wa kwanza akatoa ushahidi wa aya katika Suratul Ahqaf, kadhalika akatoa ushahidi wa aya katika Suratu Al-Hadid kwamba bid'a sharti iwe bid'a ni iwe ni kwamba haikuandikwa katika Qur'an. Akaitaja aya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Kwa hiyo kwa aya hii akatafsiri kwamba bid'a ni sharti iwe imeandikwa ndani ya Qur'ani, kwamba hiyo kwamba iwe haikuandikwa au imeandikwa ndani ya Qur'ani, na kama haikuandikwa ngoja nisome kwa nasi yale maneno ambayo yeye alikuwa ameyatamka. Kwa hiyo kitu ambacho hakijaandikwa katika Qur'ani hicho kitakuwa ndio bid'a. Haya ni maelezo ambayo yametoka kwa upande wa ndugu zetu, pamoja na kwamba msemaji wa pili akathibitisha kwamba kuna bid'a mbili, bid'a katika lugha na bid'a katika sheria. Na sisi tutawaambia ni kweli haya maneno yatakikana yahaririwe vizuri kielimu na sio kupupia maneno ambayo kuzungumza kitu ambacho hujakifahamu. Bid'a, tunaposema bid'a, kuna bid'a lughawiya, kama vile tunaposema neno as-sala, kuna as-sala bi maana lugha lughatan, na kuna as-sala shar'an. Ukisema neno sala katika lugha maana yake ni mutlaqu dua, ni maombi. Lakini ukitamka as-sala shar'an inafahamika kwamba swala kisheria maana yake ni nini? Nayo ni ibada maalumu ambayo inafunguliwa kwa takbiri na kuhitimishwa kwa salamu. Ina shuruti zake na nguzo zake na vitanguzi vyake.
Kwa hiyo ukisema bid'a katika lugha, ni kweli bid'a katika lugha ni kila kitu kipya. Hilo ni jambo ambalo halina matatizo ndani yake. Ama bid'a ya kisheria ni jambo lolote ambalo limeanzishwa ndani ya dini ya Kiislamu, na jambo hilo halikufundishwa. Mimi nimetumia lugha halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikusema hakulifanya. Hii lugha hii naomba isawazishwe, kwa sababu ndugu zangu naona wamezunguka sana hapo na wakasema sio kila ambalo hakulifanya Mtume bwana. Mimi nasema halikufundishwa. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nataka ifahamike kwamba ima itakuwa ni kauli, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ima ni vitendo, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lile lililotendwa mbele yake na yeye akalikubali. Na hii si bid'a kama alivyozungumza mzee wangu pale kwamba samia Allahu liman hamida ni bid'a. Hili si kweli, kwa sababu hii ni sunnatun taqririyatun. Nirejea vitabu vya usul na vitabu vya mustalahul hadith vinabainisha kwamba kuna sunna inaitwa sunnatun taqririya, na hakuna mwana wa chuoni yoyote aliyesema kwamba sunnatun taqririya ni bid'atun hasana. Na kama ipo, tunaomba ushahidi uhudhurishwe hapa mbele, hatutaki maneno matupu. Kisha ndugu yetu msemaji wa kwanza anasema maulidi ni kheri, akataja baadhi ya mambo pale ambayo mimi niliyataja, na kila jambo la kheri maadamu ni kheri yatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kheri hiyo itakubalika. Innamal a'malu binniyati, akatoa ushahidi wa hadithi hiyo. Kisha pia akaitaja aya qul ma anzala rabbukum qalu khaira. Kwa hiyo maadamu ni kheri itakubalika. Mimi nataka kumsomea maneno ya mwana wa sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Mas'ud, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man arada an yaqra alqur'ana ghaddan tariyan kama unzil falyaqra biqira'ati ibni ummi abdi. Anayetaka kuisoma Qur'ani mbichi mbichi safi kama ilivyoteremshwa, basi na asome kwa kisomo cha mtoto wa mama Abdi ambaye ni Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Na hili la kufuata ufahamu na maelezo ya masahaba limetajwa kwenye Qur'ani. Kwa sababu kutokana na dakika 10 sitaweza kuzitaja aya zote. Rejea aya 100 ya surati Tauba, rejea aya 115 ya suratu Nisa, uone namna kwamba ni lazima sisi tufuate mwenendo wa as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, kisha wakasifiwa walladhina ittaba'uuhum biihsanin. Kwa lazima tufuate ufahamu na uelewa wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema nini mtu huyu? Huyu bwana pana kisa amekitaja al-Imamu Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala, Abu Muhammad Abdullah bin Abdurrahman bin Bahram Ad-Darimi aliyefariki mwaka 255 katika musnad yake. Anasema hadithi nambari 210 inasimuliwa kutoka kwa Amri bin Salama kwamba amesema siku moja watu walikuwa wamekusanyika nyumbani kwa Abdullah bin Mas'ud wakimsubiri atoke kwa ajili ya salati al-fajri. Mara akaja Abu Musa al-Ash'ari akamwambia, Abu Musa akawauliza, huyu bwana bado hajatoka? Akaambiwa bado, akasubiri. Alipotoka Abdullah bin Mas'ud baada ya salam na kalam, akamwambia mimi nimeona leo jambo la munkari msikitini. Jambo gani hilo? Lakini anasema naliona kama jambo la kheri. Jambo gani hilo? Akasema nimeona watu wamekusanyika msikitini vikundi vikundi, wakiwa wana mawe, wanahesabia dhikri yao, wanahesabu tahlili, wanasema msabihini, sabihu Allah mi'ata marra, msabihini Allah mara 100, watasema subhanallah subhanallah subhanallah, kabiru Allah mi'ata marra, Allahu akbar Allahu akbar mara 100, la tahlilu Allah mi'ata marra, la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipoelezwa habari ile, wakaondoka pale wakaenda msikitini. Walipofika, kitu cha kwanza alichowaambia akawaambia, ya ummata Muhammadin, ewe umma wa Muhammadi, ma asra'a halakatakum, haraka iliyoje kuangamia kwenu. Ikaendelea wale watu wakasema, ya Aba Abdurrahman ma aradna ila alkhair, ewe Abu Abdurrahman hatukukusudia ile khairi. Akawaambia, wa kam min muridin lilkhairin lan yusibahu, watu wangapi watafuta khairi lakini katu hawatoipata. Wakaamrishwa watolewe msikitini. Al-Imamu Abdurrazzaq As-San'ani ameeleza, na hili pia vile vile limeelezwa katika Musnad Ad-Darimi. Sasa hawa watu walikaa wanacheza bao au karata au nini, lakini kwa sababu wamefanya jambo ambalo silo katika utaratibu uliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi wakakatazwa kwa sababu mtindo waliouleta ni kinyume na uliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wao wanafanya dhikri katika mtindo wa bid'a. Kwa hiyo si kila anayekusudia kheri tu basi atakubalika. Kauli nyingine aliyoitaja ni kuhusu Qur'ani, akasema kwamba sisi tunataka Qur'ani tu.
Hii ni kauli naomba aitazame vizuri. Kama mimi sijamnukuu sawa sawa ndio nimekosea, lakini ni kauli ndani yake ina khata tena bayin, makosa ya wazi kabisa ambayo yeye hawezi kuyaruka. Tutamhoji baadhi ya masala, vipi ataipokea dini hii bila kutazama sunna na ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo si kauli ya sawa sawa, kwa sababu hatuna wakati wa kuweza kuelezea, lakini kauli aliyotoa Sheikh Dedes ni kauli ya hatari, tunamwomba aitazame tena upya. Barakallahu fikum.
Inshallah. Utulivu jamani, tunaomba upande huu zaidi. Tunaona tusikilize hoja. Zinataka kujibiwa hoja, kwa hivyo tuwe makini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, natumai wengi wananisubiri niseme, lakini sitosema kwa sababu sijui kusema kama yalokushasemwa, ila tutazame neno uzazi. Mazazi ikiwa ya mtume, ikiwa ya mwingine, vipi Qur'ani imetuongoza? Mazazi yametajwa si ya mtume katika Qur'ani, lakini yametajwa mazazi ya kila mtu katika Qur'ani. Sisi pia tumetajwa mazazi yetu mpaka tukafika ulimwenguni, lakini watu watukufu wametajwa mazazi yao ndani ya Qur'ani. Mimi sitokwenda kwenye kitabu wala akwali kwa sababu dakika 10 haziwezi kuchukua yote. Tukifungua Surat Al Imran, anatuambia mama wa Maryam, idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha, sijui utasemaje hapa, wa falamma wada'atha na falamma wada'atha qalat inni wada'tuha untha rabbi inni wada'tuha untha. Qala falamma wada'at qalat, Surat Al Imran, Al Imran mwanzo mwanzo, inni wada'tuha untha Allahu a'lam bima wada'at wa laysa adh-dhakari kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani ar-rajim fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala 'alayha Zakariya al-mihraba wajada 'indaha rizqa qalat ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min 'indi Allahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hunalika da'a Zakariya rabbahu. Kwa uono alouona katika mazazi na ulezi, kwa sababu mtoto alipelekwa katika wanazuoni Zakaria na maulamai, kwa sababu baba yao alikuwa tayari ameshakufa. Imran alikuwa amekufa alipozaliwa Maryam. Hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan fataqabbal minni innaka antas sami'ud du'a. Hapo fanadathu malaikatu wa qa'imun yusalli fi mihrab. Aya zipo za mazazi. Mimi nataja hizi aya za mazazi, ikiwa ya mtume, ikiwa si ya mtume. Kwa hivyo mazazi hatuwezi kuyakanusha kuyataja. Tukiondoka hapo tunakuja Surat Maryam. Baada Zakaria kuweza kuraghbika na mtoto huyu, kafa ya insad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wa ana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya ya Zakaria inna nubashshiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia qala rabbi anna yakunu li ghulamun وكانت امرأتي عاقرة وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. Na hapo hapo anazaliwa Isa. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته. Inachukuliwa mimba inatajwa ndani ya Qur'ani. Fantabadhat bihi makanan qasiya فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله. Yote ni mazazi yanatajwa na malezi. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. Mazazi yapo hapo. Alafu na Musa alayhi salatu wassalam anakumbushwa wakati huo anapewa utume, walaqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhi fihi fi tabuti faqdhi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على ما يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. Haya ni mazazi yalotajwa ndani ya Qur'ani wala si ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nyinyi mmetajua mazazi yenu na mimi mmetajua mazazi yangu. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Hizi aya zipo zinazotaja mazazi. Kwa hivyo neno ya kutaja mazazi naona hapana uharamu kwa zazi lolote kutaja ile tarehe ukafahamisha watu namna, ikiwa kwa Mtume Muhammad ni ikiwa kwa wengine, na ikawa halifai basi itabidi tuseme aya hizi hazifai kwa sababu zinataja mazazi, na haiwezekani hivyo. Lazima tuseme zinafaa, iliyobaki ni kuzijua maana yake, kwa sababu mna ibra ndani yake, mna mazingatio ndani yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akataja mazazi. Tuje, Mtume hakusifiwa kwa mjumuiko kama hivi, lakini Mtume amesifiwa na Hassan ibn Thabit, ndio aliokuwa mshairi wa Mtume. Sijui kitabu gani, msiniulize vitabu, mimi nasema sisemi kitabu, sisemi kitabu kwa sababu muda dakika 10. Hassan ibn Thabit anamsifu Mtume, anasema na mbele ya Mtume katika mazazi yake na utaratibu zake alizonazo, anasema ushairi aliotunga Hassan ibn Thabit, Ahsanu minka ma lam tara qattu ain wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha'u. Si anasifiwa Mtume hapa, anaambiwa mazazi yake na ukuaji wake na hali aliyokuwa. Lau ingelikuwa hivi Mtume angeweza kusema hilo usiseme, kwa sababu kuna watu watakuja kufata kama wewe Hassan kunisifu mimi, lakini kamwachia Hassan akawa anamsomea mashairi ya sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama lililokuwa silo, Qur'ani imetufahamisha. Mwenzangu nyuma amesema katika surati Al-Mumtahina, قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه. Niachie dakika tano, naomba dakika tano.
Haya jamani. Haya. Maliza dakika 5. Basi jamani, tutulie, tutulie, tutulie. Ngoja, ngoja, tutulie kwanza. La msingi kupata taaluma jamani, eh? La msingi kupata taaluma, akili yako itajaji.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك. Yalokuwa tusiyafanye tumeambiwa, lakini mifano ya nyuma tunaweza tukachukua tukaweza kuifanyia kazi. Ama nimeomba dakika 5 kwa sababu shekhe hili haiko kwenye maulid. Hii shekhe aliposema akamuona mtume, wengi walishangaa. Mimi siwezi kuthibitisha kama kamuona au hakumuona, lakini je, dalili ya kumuona ipo? Tutizame dalili, sio tucheke tu. Tutizame dalili. Mtume kasema mpaka atapokufa nini yatatokea. Nimesoma darasani, ukiniambia imo katika kitabu gani sijui. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shayatin la yatamathalu bi, atakayeniona katika usingizi wake huyo kaniona kweli kweli. Sasa kwa nini tukatae? Na yeye mwenyewe ndo alotuambia, anajijua mwenyewe kama kamuona hakumuona. Watu wengi walishangaa, nilisikia zimetajwa, kwa nini kasa shekhe kamuona mtume? Kathibitisha hivyo, man raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniona mimi hali nishakufa akaniota ndani ya usingizi wake, huyo kathibitisha kwamba kaniona kweli. Tena wanasema kwani kasema mwenyewe ndo alomesi kumuona na usingizi wake tuko hatuko pamoja, kama nikamthibitisha kweli shekhe umuone, kamuona yeye mwenyewe. Sasa kathibitisha kwa kamuona, kwa nini tukatae? Hili si la kukataa, kwa sababu dalili ya kuweza kwamba kumuona mtume ipo, na wewe unaweza kusema nimemuona, lakini wewe umemuona kweli? Wewe umemuona kweli? Na kama utamuona akakwambia mimi ni Mtume Muhammad, kubali kwamba kweli umemuona Mtume Muhammad. Fa inna shayatina la yatazayyalu bi au la yatamathalu bi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sisemi kwamba anahudhuria, lakini Mtume zimeonyesha dalili kwamba yuko uhai wa kuelewa yanayotendeka. Anasema wakati huo utakaokuja, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadin yusallimu alayya, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam.
Kwa hivyo inaweza kuwa haya tunayofanya yanamfikia, kwa sababu kasema watakaokuja watafanya haya na mimi nitayaitikia. Hakuna hata mmoja atakayenitolea salamu wakati mimi nimeshakufa, ila Mwenyezi Mungu atanirejeshea roho yangu na mimi nimrejeshee salamu. Na hadithi hii sikuwezi kuambia iko wapi kwa sababu sikujitayarisha hivyo, lakini ni sahihi, kwa sababu hata redio ya Saudia wanahitaji hadithi hii. Ndio naweza kusema hivyo, naweza kusema hivyo katika mawaidha yao wanahitaja ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam.
Huko nje ya mada. Sheikh.
Kwa hivyo salamu zetu tunazompelekea mtume anazirejesha kwetu bila sisi kujua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bado dakika sekunde zake zimebakia.
Kama zimebaki tutazitumia sisi Sheikh. Zetu hizo.
Tunapeleka huko.
Zetu hizo kama zetu tumebaki tumalize kidogo.
Zimebaki sekunde 30, utaweza kuzungumza?
Sekunde 30.
30 huwezi.
Peleka huko. Changia mdadi anakwenda nje ya mada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba watu watulie. Tunaomba watu watulie. Wasikilize hoja.
Mwenyekiti, tunaomba dakika zetu 5 hizo alizozungumza Sheikh Hamisi sisi tuzimalizie mwisho. Niombe tu ikiwezekana tutazungumza 15.
Naruhusiwa kusema?
Ndio. Ndio 15. Alafu amalizie dakika 10.
Itabidi hawa huko watabidi wamalize 10. Jamani, tunampa dakika 10, alafu na huku zinamalizwa 10, alafu huku zinamalizwa 5.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bismillah.
Hizi huku ziliombwa. Kwa hivyo 10 utapewa.
Kwa nini hataki?
Hizi ni 10.
Sisi wa mwisho bwana. Sisi wa mwisho bwana.
Basi jamani, 10 10.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Basi. Haya jamani,
Hebu.
tutulie. 10 10 wanamaliza.
Kwa ile 5 sema umempata. Kwa hivyo haina neno. Sisi
Sheikh, uko tayari?
Kwa nini tukubali? Zetu 5 15 tupewe.
asema ile aliomba haimkati
Na sisi tuomba.
utakapomaliza utaomba dakika 5.
Naanza Sheikh.
Haya, tayari.
Kuna mnamsikia mtu mmoja, tungesikia na mtu mwingine.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika Uislamu mliohudhuria kwenye mjadala huu, nataka kuwathibitishia na kuwaambia kwamba bado sisi hoja zetu walillahi alhamdu zinazotufanya tuseme kwamba maulidi ni bid'a dhalala bado ziko pale pale, na ndugu zetu barakallahu fihim wameshindwa kuzivunja hoja zetu. Sheikh wangu Sheikh Hamisi Abdul Hamidi alipokuja kuzungumza amejitahidi kuzisoma aya nyingi sana katika sura mbalimbali kama suratu Ala Imran, suratu Al-Qasas na sura nyinginezo, suratu Maryam, kuthibitisha kwamba watu wazaliwa. Na sisi hoja yetu haiko katika masala watu wazaliwa au hawazaliwi, au kuelezea mazazi kwamba fulani kazaliwa hivi, fulani sio hoja yetu. Hoja yetu sisi ni kuthibitisha, je, al-ihtifalu bil maulidi nabawi ni jambo liko katika sheria, limefunzwa au limefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au ni jambo lililozushwa? Maanake sisi tunao historia kwamba jambo hili watu wa kwanza waliolizusha ni Mashia wa Kifatimia kule nchini Misri, Al-Ubaidiyun, na wala si Mtume sallallahu alaihi wasallama kama wao wanavyodai kwamba Mtume alifanya hivi, Qur'ani sijui ilisema si watu walikusanyika, sijui ilikuwa hivi. Haya ni maneno ambayo wanayatoa kuleta ushahidi ambao sio sawa sawa. Na katika kabla sijagusa mingineyo, lakini nilikuwa nataka kuweka sawa yale yaliyozungumzwa na mzungumzaji wa kwanza. Katika aliyozungumza, kwa sababu kazungumza mengi. Kwanza katika aliyozungumza ambayo mimi nahisi kwa upande wangu ni makosa, na yeye kama atapata muda huo atajaribu kuweka sawa. Kwanza kuitafsiri aya wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kwamba na kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichokuja nacho.
Zikirudiwa recording watakuta jambo hilo. Tafsiri yake atakum sio alichokuja nacho, kwa sababu kuna tofauti baina ata na ata. Ata bimaana jaa, ata amrullahi ay jaa amrullahi, na ata bimaana a'ta. Hapa tuwaikana sawa tu, pamoja na kwamba ile taathira haiko kubwa sana, lakini tuwaikana sawa. Tafsiri Qur'ani haifasiriwi kwa rai. Man qala fi alqur'ani bira'yi falyatabawa maqadahu minan nar. Kadhalika katika maneno aliyozungumza anasema sisi huu mfumo uliopangwa ndio ambao wambabaisha kwamba yeye anamfanya asikubali. Sisi tunasema hizi hayat, hii mitindo iliyowekwa katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tuko kwenye kumswalia Mtume na kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitindo hii imezushwa, haikuwepo. Iwe mwasoma maulidi kwa kuanza Qur'ani au vitu vingine, kama mwenyewe amesema kwamba wasoma Qur'ani kwa mbwembwe. Ni mbwembwe tu. Qur'ani si mbwembwe. Qur'ani ni kitu adhimu, kikisomwa kina maana yake. Kwa hiyo anasema sisi tufungua maulidi Qur'ani kama mbwembwe tu. Ili jambo kama wafanya kweli kwa mbwembwe, waangalie vizuri, kwa sababu hii ni dini, dini haina mbwembwe. Kisha akasema pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam angesoma maulidi saa ngapi? Yeye ameshughulishwa na Makuraishi. Si kweli maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya ibada ngapi ambazo sisi mpaka leo wengine twashindwa kuzitekeleza ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na sio miaka yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshughulishwa kupigana na makafiri. Makafiri waliporomoka katika mwaka wa 8 Hijiria baada ya Fathu Makka, na hili jambo liko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anajipanga dhidi ya watu wengine na futuhati islamia zinakwenda, na Mtume anatekeleza ibada zake. Hakuna alichokiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada. Hawezi kushindwa kuliasisi jambo la dini lenye kheri eti kwa sababu kashughulishwa na mtu fulani na mtu fulani. Hii ni dhana potofu ambayo haina nafasi katika Uislamu. Kisha kuna msemaji katikati alikuja kuzungumza akasema kwamba wale warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim, akiishiria kwamba wale walianzisha jambo zuri na utawa waliouzusha ambao hatukuwaandikia wao. Huu utawa huu kwanza peke yake ni makosa, haupo na Mwenyezi Mungu Allah hakuukubali. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la rahbaniyata fil Islam, hakuna utawa katika Uislamu. Na Uislamu ni dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini ya mitume waliotangulia. Kwa hiyo hawa walikuwa ni wazushi, na uzushi wenyewe waliouzusha wakashindwa kuuendeleza. Allah subhanahu wa ta'ala yeye anasema amewaahidi, Allah akawapa ujira mzuri walioamini miongoni mwao, sio waliouchunga utawa ambao ni uzushi. Walioamini miongoni mwao ndio wakapewa ujira wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma aya vizuri utaona faataina alladhina amanu minhum ajrahum, tukawapa wale ambao waamini miongoni mwao ujira wao kwa sababu walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kina Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu. Kwa hiyo madai hayo si ya kweli. Pia vile vile katika ambayo twagagamizwa nayo, kama ikiwa kila ibada ni lazima iwe imefanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo sisi tulisemi. Anasema je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya darasa baada ya magharibi? Huku ni kutokufahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitaomba niwe radhi kama neno hili kutokufahamu itakuwa ni matusi. Lakini nasema ukizisoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama utakutana na habari za darasa na mauidha baada alfajri, baada dhuhuri. Hadithi ziko nyingi. Baada almaghribi Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa kitako na maswahaba zake wakiwaelimisha. Si lazima ashike Bulughul Marami au Jalalain, lakini ilikuwa kwa wakati huo akielimisha watu wake. Kwa hiyo hiyo si dhana sahihi. Kadhalika msemaji wa katikati akadai kusema kwamba katika al-Mawsu'atul Yusufiyya fi bayani adillati sufiyya kwamba eti imesemwa kwamba neno wa kullu bid'atin dalala ni amun makhsusun. Tayib, kullu tumezitaja tatu. Kwa nini huyu bwana mwenye kitabu hicho ambaye yeye ni msufi kwa upande wake ni lazima atetee maulidi na vitu vingine, kwa nini aichague kullu bid'atin dalala hiyo ni amun makhsus, lakini akaiacha wa kullu dalalatin fi nnar? Limadha? Kwa nini? Pamoja na kwamba shehe wangu Dedes anasema tazungumza Kiarabu na kipenda Kiarabu kwa sababu lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba yeye hutumia sana umagharibi kwa kuzungumza sana Kiingereza. Fa ayul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun.
La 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 la. Zimeisha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sisi tunabaki katika hoja yetu ya msingi, al-ihtifalu bil maulidi an-nabawi sharif. Jambo hili halikufundishwa, na bahati nzuri Sheikh Dedes anasema kwamba hii ni ibada kubwa na ina thawabu nyingi, na sababu hiyo, kwa sababu hiyo ndio maana yeye akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu la nusaddiquhu ala dhalik, sisi tumsadikishi katika hilo, kama vile ambavyo mwenzake ana shaka juu ya hilo. Sisi hatusadikishi juu ya hilo, na hiyo sio hoja ya kuthibitisha kwamba bid'a inafaa kwa sababu kaota kamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunataka hoja za kielimu. Alihtifalu bil maulidi nabawi, ikiwa ni ibada, ibada yoyote imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuonyeshwe mahali popote pale namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoifundisha ibada hii ya kukusanyika kwa ajili ya mazazi yake. Hakuna dalili hata moja iliyosomwa, la min alqur'ani wala min as-sunna, si kwenye Qur'ani wala katika sunna, hakuna dalili hiyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba hili jambo limezuliwa. Lau kwamba ingekuwa ni ibada kama mnavyodai, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haki ya kuifundisha, ima afanye yeye au aamrishe au ifanywe mbele yake. Na kama kulikuwa kuna kizuizi, basi masahaba walikuwa na nafasi ya kulifanya jambo hili. Leo inakuwaje, inaingiaje akilini mfumo huu na utaratibu huu ije mpaka baada ya karne 4-5 katika nususu sariha, leta nususu sariha cha Ahmad al-Badawi Jamalul Layli. Yeye anakubali, ananukuu akikubali kwamba jambo hili halikuzushwa isipokuwa katika karne ya 6. Dini imezushwa karne ya 6. Dini gani hii? Dini imezushwa kwenye karne ya 6. Kitabu An-Nususu Sariha cha nikitakiwa kuthibitisha nitasoma. Naam, inna ijtimaa an-nas ala samai qissati al-maulid an-nabawi al-sharif, ukurasa wa 158. Kukusanyika watu kwa ajili ya kusikiliza kisa cha mazazi ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, amrun istuhditha ba'da asri an-nubuwa, ni jambo lililozushwa baada ya zama za utume, bal ma dhahar, isipokuwa halikudhihiri illa fi awaili al-qarni as-sadis al-hijri, isipokuwa baada ya karne ya 6 kihijiria. Akaendelea na maneno yake kutetea kwamba je, hii ndio dalili, afayakunu dhalika wahdahu kafiyan litasmiyatihi bid'a. Haya maneno yamezungumzwa na kijukuu cha Ahmad al-Badawi au mtoto wa Said Ahmad al-Badawi Lamu, huko mwenye baba maarufu yuko Malindi, na akinukuu maneno haya akimnukuu Alawi al-Maliki. Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Tano zangu
No. Tutulie jamani. Naam Sheikh, endelea.
mimi sio huko
Naam. Huku kwanza. Ngoja Sheikh.
naomba watu watulie ili nianze.
Ngoja. Tulimpa 5, kwa hivyo na yeye mwache achukue 5, alafu tutakupeni 10.
Basi zungumza mbili.
Sikiliza, wewe umeridhia hujaridhia, sisi tunatekeleza kanuni ya wenyekiti. Tumekupenda dakika 5. Tuna haki sisi, tulitoa dakika 5 hali ya kuwa tumeridhia wenyekiti kukupeni ninyi. Tunatoa dakika 5 hali ya kuwa tunaridhia wenyekiti, hata watu wengine waridhie, tutapeleka huko. Haya bina.
Na mimi nitaomba.
Leta dakika 5.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watu watulie, watu watulie.
Tulie jamani.
Naam, katika hizi tano tulizopewa mbili atazungumza al-akhi hapa Muhammad, tatu nitamaliza nazo.
Ndugu zangu Waislamu, namshukuru Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi nikutilia mkazo yale ambayo ameongea al-akhi Kasim Mafuta Kasim. Twasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halikuwepo katika zama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo ni mwenye kurudishwa mwenyewe.
Fahuwa mardud, lenye kurudishwa, halikubaliwi. Na vitabu vyao kama kina Jamali Lail ambao ni mwanachuoni mkubwa wao wanaomtegemea Jamalul Lail, mjukuu wake, vinathibitisha ya kwamba jambo hili limezuka mwanzo wa karne ya 6. Twaona ndugu zetu wengine hapa wanakuja kutuletea dalili kwamba kuna mazazi. Mimi swala hili nitaka nilijibu kielimu. Mazazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu Muhammad Abdul Hamid, Khamis Abdul Hamid akaleta dalili kwamba watu wanazaliwa, lakini ndugu yangu hapa akajaribu kama kumzuia kwamba watu wote wanazaliwa, lakini makusudi yake mimi nimemuelewa kwa maana hiyo kwamba Mtume naye kazaliwa, watu wamsherekee.
Khamis.
Sasa kama amemhusisha Mtume peke yake, mbona Adam amezaliwa hakuna maulidi ya Adam? Alafu Adam ametajwa kwenye Qur'ani kama vile yeye ametajwa Qur'ani kwamba yeye amezaliwa, ameumbwa, na ndio kuanzishwa huko, kwa sababu mwanadamu vile vile anaanzishwa katika tumbo lake. Kisha Mtume SAW sallam akatufundisha ya kwamba yeye alipozaliwa sisi tufanye nini. Hadithi imekuja ndefu. Mtume sallam akasema dhaka, alikuwa akifunga akasema dhaka yaumu ulittu fihi, hiyo ni siku ambayo nimezaliwa. Kwa hiyo Mtume SAW sallam alipozaliwa alikuwa akifunga, wa unzila alayya fihi an-nubuwa, kwa sababu siku hiyo ya Jumatatu ndiyo ambayo umeteremshwa utume.
Barakallahu fik. Naona bado una hamu ya kuzungumza, unasema tazungumza. Mimi namalizia zile tano zetu zilizobakia. Kadhalika katika yanayozungumzwa ni kauli au ni maneno yaliyozungumzwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kuthibitisha kwamba kuna bidaa nzuri aliposema ni'matil bid'atu hadhihi. Huu ni ufahamu wa kusema kwamba Umar amezungumza kwamba kuna bidaa nzuri. Nataka niwaambie kwamba tarawehi ni sunna na sio bid'a, kwa sababu imefanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini kwa jamaa kwa muda wa siku tatu, kisha akaiwacha kwa sababu Umar akaja akaihuisha sunna ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aliposema ni'matil bid'atu hadhihi, hakukusudia bid'a ile ya kisheria, na ndio maana al-Imamu al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithi min Jami' al-Kalim anasema wa amma ma waqa'a fi kalami as-salafi min istihsani ba'd al-bid'i fa innama dhalika fi al-bid'i al-lughawiyya la ash-shar'iyya. فمن ذلك قول عمر رضي الله عنه لما جمع الناس في قيام رمضان على إمام واحد في المسجد. Akaendelea akasema Umar ni'matil bid'atu hadhihi. Asema ama yale yaliyopatikana katika wanawachuoni, maneno ya wanawachuoni waliotangulia katika kufanya uzuri baadhi ya bid'a, hilo ni katika upande wa bid'a za kilugha, katika maana ya kilugha, kama tulivyosema neno sala lina maana ya lugha na maana ya kiistilahi au maana ya kisheria. La, si katika ile maana ya kisheria ya kwamba kile lililozushwa, kama alivyosema Imamu Shatibi, tariqatun fi ddini mukhtaraa tudahi ash-shar'iyya yuqsadu biha almubalaghatu fi at-ta'abbudi. Sio maana yake hii neno bid'a kilugha. Kwa hiyo tusijaribu kuchanganya baadhi ya maneno ambayo hayahusiani na maneno mengine yaliyo mbali na hilo. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tunasema ya kwamba hakuna dalili hata moja iliyotolewa kuhalalisha umaulidi na kukusanyika kwa ajili ya maulid, bali tumeambiwa tu kwamba kuna kuzaliwa.
Asante. Sasa dakika 10 za kumalizia.
Ndio. Sasa namaliza dakika 10.
Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad. Nipelekee bwana Didis. Barakallahu fikum. Wacha wengine tuwasamehe.
Haya, tuwe kimya sasa. Tumalizie dakika 10 zetu. Tuwe kimya, makini, tusikilize. Haya, mpaka 44. Uko tayari?
Nakusubiria ruhusa yako. Maiki kwa.
Ruhusa.
Sasa mweka hili ndio maiki tutakuweka karibu bado bana, maana maiki iko mbali.
Siko tayari?
Maiki yuko.
Hii ndio ilikuwa ikae hapa hivi. Ngoja lete hapa. Hapa sawa sawa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani inatosha sasa hivi. Tunasikia? Mwenyekiti, mimi nilitaraji nitasikia hoja, lakini sikusikia hoja na hata moja kwa hakika, kwa sababu hoja za Kiislamu kwanza huanzia kwenye Qur'ani, halafu zikateremka katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuzungumza kwao kote hata aya moja hakuna sijasikia walioitaja. Wanangoja sisi tutaje aya, halafu watafute umo umo ndani, watafute kujigonga, lakini hawajataja aya. Wameanza dakika 40 kwanza, hata aya moja kashika pale pale, kula bid'a dhalala, kula bid'a dhalala, unaona. Halafu alipokuja kutaka kujibu, bahati mbaya sasa mimi nimempa hoja nyingi na nimetaja aya nyingi, hajazijibu hata moja. Kwa mfano nimewambia kwamba Mungu amemsifu mtume kwamba ana tabia njema, amemsifu mtume kwamba yeye ni kigezo. Makusudio sisi tusomeshane habari ya mtume, kwamba tunakusanyika kwenye maulidi, lengo moja la kwanza ni kusomeshana sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo maulidi kwa nafsi ya lile kusudio lake kubwa lililokuwa pale, moja kwa moja inatekeleza amri ya Mungu ndani ya Qur'ani. Haiwezekani tena ukaja ukaitafutia labda bid'a, madhal Mungu kaamrisha watu wakakutekeleza. Sisi ndicho kinachotakiwa tukifanye kama ni Waislamu. Haiwi sasa Waislamu wanatekeleza amri ya Mungu, wewe utafute kusema ile bid'a. Nasikitika sana kijana jina lake nimemsahau, alikusema mwisho anapopotosha maana ya hadithi, asema jambo halikuwepo katika zama za Mtume. Hiyo ndio ma laisa minhu, hiyo ndio tafsiri. Maana wametaka kujifanya kujionyesha kama wanajua kutafsiri, lakini kumbe hawajui. Hii mwenyekiti, kwa hakika utaratibu huu sio huu wa kufanya mjadala. Sisi tunachotaka ilivyostahili hasa, nasikia mwenyekiti, wao ni watu wakuja wameakuta maulidi, sisi tumeakuta maulidi, umeakuta watu wazee wanasoma maulidi. Una hoja, utaratibu wa kiilmu. Hewa ala, utaniongeza dakika zangu zinapotea hizo, zinapotea.
Tulia, tulia, tulia.
Zinapotea, usiseme zina nini, zinapotea hizi, utaniongeza. Utaratibu wa kiilmu wa kisomi na adabu za kiilmu. Kwa mfano kama aspirini, wewe umekuja daktari, umegundua kama aspirini haitibu, unajua nini dawa ile kwa bora zaidi, basi kuna mikutano ile kawaida ya wanavyuoni wa fani ile, unakwenda pale unaeleza tatizo la aspirini, unaeleza uzuri wa ile yako, sasa ndio unathibitisha kwa wasomi. Huendi ukafungua darasa kwa wasiojua kitu, ukataka ukaenda ukawapoteza, ikawa umefanya wala hujatengeneza dini. Wao kama walikuwa wameona maulidi na ila, walikuwa waende kwa wanavyuoni, kwa mashehe, wakatoe mawazo yao, si wao tu. Na kosa hilo wanalifanya hata wakubwa zao wamekuja na kosa hili. Na nimewaambia mimi Nasoro mara nyingi sana, wewe usikae ukazungumza kule msikitini Kikwajuni, wewe njoo uzungumze kwangu. Unaona? Mwenyekiti nilinde, asu tu nilinde, usiseme tuendelee, nilinde. Dakika zangu nitumie vizuri. Tunataka kutengeneza dini, na dini haitengenei kama hatufuati taratibu. Taratibu zitapatikana.
Jamani tulieni, ngoja ngoja ngoja.
Tukaambia mimi mwenyekiti, hawa hawahimili hawa.
Jamani ngoja ngoja Dedes.
Wangu tu.
Sheikh Dedes, zungumza kuhusu kwa nini maulidi yanafaa.
Naam.
Tulieni jamani, tusikilize.
Mwenyekiti.
Na kuomba usimtaje mtu yoyote, hata akiwemo akiwa hayupo usimtaje.
Mwenyekiti. Hamna tatizo, haina tatizo. Hilo si tatizo kwangu, mimi sikutaja mtu kwa nia mbaya, la la la. Mimi namtaja mimi rafiki yangu, mpenzi wangu, ndugu yangu, jirani yangu, tumecheza pamoja. Sawa sawa.
Tumia dakika zako tatu zilizobakia.
Najibu yale yako wewe tu mwenyekiti. Anyway, narudi sasa hapa tunapozungumza,
Tuwe kimya jamani.
tunachozungumza ni hoja zinazopelekea maulidi yanafaa. Dhumuni kubwa zaidi Ni kwamba hili swala tulitengeneze. Tukikaa dakika tano, dakika tano, yule akasema kitu kapoteza nani, hakuna wa kumjibu kwa sababu mpaka hajaruhusiwa na mwenyekiti. Ndicho nilichosema, tunahitaji tukae sisi tuliokuwa tunafahamu vitabu, afungue kitabu pekee yetu pahala tukutane ili tuwekene sawa, hili jambo litafikia mwisho. Hivi kwa namna hivi tutafanya mara nyingi hatufikii mwisho. Ndio maana nilikuwa nasema mwenyekiti. Sasa narudi katika langu hii taabu hii.
Jamani, kimya jamaa, mkizungumza dakika mnazipoteza wenyewe.
Wanazipoteza dakika zangu.
Dakika mnazipoteza wenyewe, mnamwongezea yeye. Endelea, dakika 3 zako zimebakia.
Mwenyekiti, nasema hivi, hapa panatakiwa hoja. Tumetoa hoja ya kwanza. Mwenyezi Mungu kasema mtume ni mfano. Kwa hivyo tujifunze habari zake mtume. Tunakaa tunajifunza habari zake mtume, tunatekeleza amri ya Mungu. Na ndilo dhumuni la Mungu atuletea Qur'ani tuitekeleze. Hawajaipinga hoja hiyo. Kwa hivyo bado inabaki kama haijapingika kwa sababu tunatekeleza. Sasa ukisema kwa namna hivi mnapotekeleza hivi hajafahamisha mtume, pale imekuja hoja ile kasema ule utaratibu, je, kaufundisha mtume utaratibu? Mtume hajafundisha kila aina ya utaratibu wa kila kitu. La, la, la. Kuna amri nyingi katika Qur'ani zimeelezwa ambazo hizo nazo unaona bwana, sio kila kimoja unaweza ukakipata. Umefahamu? Hapa ndio maana katika sharia ya dini kuna Qur'ani, kuna Sunna, halafu kuna ijmaa ya wanavyuoni, halafu kuna kiasi. Kungekuwa hakuna haja ya ijmaa ya wanavyuoni, kungekuwa hakuna haja ya kiasi, ingekuwa mtume kamaliza kila kitu, hakuna kitu ambacho hajakieleza. Kwa mfano, kwa watu wa nchi za baridi katika hali fulani wafanya hivi, watu wa nchi za joto katika hali fulani wafanya hivi, akaaridhisha kila kitu. Kuna wanavyuoni wale ndio wanaweza wanafanya istinbati, wanaingia chini ndani ya Qur'ani, wanatoa yale yaliyokuwa ndani ya Qur'ani. Kwa mtu anapokuwa anatekeleza Qur'ani, haiwezekani hata siku moja mtu yule akawa anakosea. Sasa na masahaba wa mtume wameshawahi kukutana, mtume akaenda, tumesema hapa mtume, hadithi ile ya Imam Muslim, aliwauliza nyinyi mmekaa hapa kufanya nini? Wakajibu sisi tumekaa hapa tunamtaja kwa ajili ya kumtaja, la jalasna nadhkurullah, tunamtaja Mungu, tunamhimidia Mwenyezi Mungu ala ma hadana lilislam, kwa yale aliyotuongoa katika dini, wa manna bihi alaina. Na nini maana manna bihi alaina? Zile neema alizotuletea. Hili neno hili limetumika ndani ya Qur'ani. Mungu alizungumza laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula. Wale masahaba wamekaa pale wanamzungumza, na mara nyingi sana masahaba walikuwa wakikaa wakimzungumza mtume, wakimsifu mtume, wakielezana kila mmoja alichokipata kwa mtume. Hivi ndivyo maisha ya masahaba walivyokuwa. Hadithi nyingi sana ziko za namna hiyo, masahaba wakikaa wakielezana ya mtume. Ndicho tunachokifanya katika maulidi. Kwa maana hiyo maulidi moja kwa moja ni sahihi, ni tendo walilolifanya masahaba wakati wa uhai wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekaa wakafanya hivyo hivyo. Sisi tumefahamiana. Si lazima wale masahaba walipokaa walipoanza walisoma aya gani na sisi tusome aya ile ile. Uislamu hauko hivyo. Uislamu hauko hivyo. Kwani kila masahaba, kila kundi lililokaa likamzungumza mtume walianza namna moja? La, la, la. Hakuna kwamba walianza namna moja. Halipo hivyo. Uislamu haujajifunga, na ndio maana Mungu ametupa akili tuweze kuona hivi. La kujifundisha ni amri ya Mungu hii inatekelezwa. Namna ya kuitekeleza ya Mungu, kila mmoja anahangaika katika kuitekeleza amri ya Mungu inapotoka. Na amri za Mungu, kasema tumtukuze mtume, alhamdulillah tumtukuza. Kasema tunusuru mtume, heshima yake, tunafanya hivyo. Kasema tusome habari za mtume, tunafanya hivyo. Kasema tumsalie mtume, tunafanya hivyo. Na yote hayo manne na mengine tunayafanya katika maulidi. Yote hayo tunayafanya katika maulidi. Kwa hivyo tunaposoma maulidi tunatekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kingine kilichotoka nje. Hakuna kimoja kinachofanywa ndani ya maulidi ambacho hakijaamrishwa, hakina amri ndani ya dini. Ndio maana ile anaposema bid'a ni ile iliyokuwa haitokani na Qur'ani, lakini kila kinachofanywa ndani ya maulidi kinatokana ndani ya Qur'ani. Kila kimoja. Haiwezekani kwa hivyo yale maulidi yakawa sasa hayatakiwi na Mungu, wakati yale yanayofanywa mle ndani yote ni amri zake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sasa ina maana wanachosema wao ndugu zetu, uchukue moja tu. Mimi sijasema kama tunasoma Qur'ani maana yake mbwembwe, la, ile kataka kuvuruga yeye mwenyewe, na unaweza akafanya unachosema. Lakini tumesema sisi, nilichosema Ile sisi kwa tunaongeza hichi, tunaongeza hichi, sio tunasoma Qur'ani mwewe, tunaongeza hichi. Ile sasa ile ni kama ni mapambo, labda lugha nzuri, ile ni pambo. Sawa mwenyekiti, ile ni pambo. Dakika zangu mbili hizo wameshapoteza. Ile ni pambo. Mwenyekiti, dakika zinapotezwa. Mwenyekiti, dakika zangu zinapotea.
Muda umeisha, tulikuongeza pia ukaisha.
Dakika yangu moja mwamepoteza, sasa itabidi muongee.
Moja.
Lakini kwa ufupi ninachosema mimi, haya kila kinachofanya pale kimeamrishwa na Mungu. Kwa hivyo haiwezekani yale maulidi yakawa hayatakiwi na Mwenyezi Mungu. Sasa mimi ninachoagiza na waalika wale mabwana na wengine, tukutane sisi mbali pale, moja hoja, kila hoja tunaizama. Hii hadithi hapa tunaizungumza pale pale, aya hii hapa tunaizungumza pale pale, inakuwa rahisi. Hivi ni kujidanganya tu.
Haya basi, asante. Haya jamani, tunaomba kwanza tutulie. Kwanza mimi niwashukuru waliozungumza kwenye mjadala huu wote, nawashukuru sana, pamoja na nyinyi ambao mlikuwa mnasikiliza. Nategemea taaluma iliyotolewa imefika vichwani. Sasa taaluma hii iliyofika vichwani tunataka tuitumie kwa umakini ili tuimarishe mshikamano wa Waislamu sote. Pamoja na hayo, pametolewa maombi, wahusika nafikiri wameyachukua. Kwa hivyo taarifa watatoa wao, lakini cha msingi tusigombane. Jamani, tusigombane kwa jambo hili la Maulid. Pamoja na hayo, labda ni shukuru na meza kwa tokeo hili muhimu lililofanyika ndani ya wilaya yetu katika shehia yetu hii ya Kizimkazi. Kwa hivyo cha msingi tumekuja salama, turudi salama insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wenyekiti wangu naurejesha meza kuu.
Mimi nashukuru alhamdulillah. Sina la kuzungumza kinyume na maneno ambayo amezungumza mzee wangu. Barakallahu fikum.